A country, we are not doing well, and we must call a spade a spade. I'm glad that the leader majority is here and the leader minority is here. Once
Naam, watazamaji, sasa hivi mambo yameanza kuchemka pale kwenye bunge la kitaifa. Broad-based government ni kama haifanyi kazi tena kwa sababu wabunge wa ODM wameanza kukataa kukubaliana na mipango ya William Samoei Ruto. Siku ya leo, watazamaji wangu, haijakuwa ni rahisi pale kwenye bunge la kitaifa, hasa kwa spika ambaye alikuwa anaongoza siku ya leo, kwa sababu wabunge kutoka kwenye upande wa ODM wameleta shida sana baada ya William Samoei Ruto kumpatia kazi aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha. Hawa wabunge wa ODM, watazamaji wangu, wanamkashifu William Samoei Ruto wakimwambia kwamba yeye amekuwa akirecycle na kuwarudisha viongozi ambao alikuwa amewafuta kazi. Watazamaji, sasa hivi kama mmekuwa mkimfuatilia William Samoei Ruto kwa makini na zile kazi na appointments ambazo amekuwa akifanya, kama amemfuta kiongozi katika nafasi fulani, amekuwa akimrudisha tena. Kuna wale ambao hawajarudishwa, lakini wengi wao wamekuwa wakitafutiwa nafasi na wanarudishwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ama wanapatiwa nafasi ingine kama ya ambassador kwenda kuwakilisha nchi ya Kenya katika mataifa mengine. Na siku ya leo, watazamaji wangu, viongozi wengi wamesema ya kwamba hili ni jambo ambalo linastahili kukoma. Kenya wengi na vijana wengi ambao wamesoma wanaweza kupatiwa hizo kazi. Na pia katika hizi kazi ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizipeana, ni kama hajakuwa akiangalia ni nani ambaye ana qualify na kona stakabadhi ambazo zinastahili ili yeye aweze kupewa kazi yake. Bora tu wewe ni rafiki wa William Samoei Ruto, unapewa kazi bila hata kuulizwa kama umesomea kitu fulani ama uko na experience ya jambo fulani. Huo ndio ulikuwa mjadala mkubwa siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa, ambapo wabunge hawajakubaliana na kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichungwah, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaonekana kumtetea William Samoei Ruto kuhusiana na appointment ya Susan Nakhumicha katika ile kazi mpya ambayo William Samoei Ruto alimpatia. Mwezi uliopita, watazamaji wangu, ndio William Samoei Ruto alifanya mageuzi ndani ya serikali yake, na kipindi kile ndio alimtafutia kazi nyingine huyu Susan Nakhumicha aliyekuwa waziri wa afya. President Ruto nominates Susan Nakhumicha as permanent representative, permanent mission of Kenya to the UN Habitat. Na siku ya leo ndio alikuwa anafanyiwa ile vetting aonekane kama anafaa kwenye ile nafasi ama ni vipi, lakini mambo hayajakuwa rahisi, watazamaji wangu, na nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo wakati huyu Susan Nakhumicha alikuwa anafanyiwa vetting ili aweze kupewa ile nafasi ambayo aliteuliwa na William Samoei Ruto. Hebu jioneni, watazamaji wangu, vile hali ilikuwa siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa, alafu tutaendelea.
As a country, we are not doing well, and we must call a spade a spade. I'm glad that the leader majority is here and the leader minority is here. Once upon a time, this country was the epicenter of all economic activities in the region, the pride of many African states, in particular south of Sahara. Today, our economy is struggling. Mr. Speaker, once upon a time, this country was the epicenter of humanitarian activities. Today, we are struggling. This country is supposed to be the hub of infrastructure. This country is supposed to be a communication hub, Mr. Speaker. This country is supposed to be a security hub. Mr. Speaker, this is what we wanted. This is the Kenya that we wanted. Mr. Speaker, as much as our intention is to give jobs to individuals who qualify, that paper qualification is not enough. You must have the zeal. You must have the determination. You must have the will to represent Kenya as a premier republic, Mr. Speaker. Mr. Speaker, having been the chair of this committee, having overseen the growth of our diplomatic missions, and Mr. Speaker, you are the deputy speaker. You remember at that particular time, we had a department, we didn't have even a diaspora department in the Ministry of Foreign Affairs. You remember the report that we tabled? That led to the establishment of a diaspora desk at the Ministry of Foreign Affairs. Ultimately, that also led to the establishment of diaspora desk in all our missions. Today, by the grace of God, the diaspora community is the single largest foreign exchange earner to our country. The diaspora department has a fully fledged state department, Mr. Speaker. These are the gains of some of the individuals who are foresighted and ensuring that our diplomatic representation Does not only mirror on political engagement, but also mirrors on the economic realities and the well-being of the people of Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, as much as I agree with this, the individuals are qualified. You are appointed as Kenya's representative to UN Habitat. Let me zero on this. This is a technical organization. A technical organization, the UN Human Settlements Program is supposed to promote socially and environmentally sustainable towns and cities. It's also supposed to promote a transformative change in cities and human settlements through knowledge, policy, advice, and technical advice, Mr. Speaker. You have been given this. Are you ready for that job? Mr. Speaker, allow me without demeaning the character of the person who has been appointed to this position, to remind her that this is not going to the Ministry of Health. You will interact with many technical people representing the face of the universe. Those failed appointments in Ministry of Health should not be carried over to UN Habitat. I want to urge her, we are giving you this job, you are qualified. What is out of
I'm afraid, Honorable Speaker, all of us know the work Nakhumicha did at the Ministry of Health. I'm afraid my friend cannot just start despite.
Wamboka, order. What is out of order? No, you have to, you can't.
Not be doing, we cannot be recycling people who have served in a very high office and then you give them another office. When will career diplomats get a chance to serve in our diplomatic mission, Mr. Speaker? When are they going to get, Mr. Speaker? Every politician who has failed, every civil servant who has failed, every person who has failed is being dumped in a certain mission somewhere in the world, Mr. Speaker. This is demoralizing our career civil servant. There are people, Mr. You heard you were saying majority leader. Now let me do my minority work. This is my minority job now. There is no broad based on this one.
Order, Honorable Majority Leader, order. Proceed.
Majority leader, there is no broad based on this one. There is no broad based.
Who is mentioning point of order there?
Mr. Speaker, you see, there are career civil servants who start their life in a very young age as civil servants who want to work in the world of diplomacy. They start in the Ministry of Foreign Affairs from job group something down there. They grow, they grow, they grow. Then when they reach near deputy ambassador, they get stagnated there. They can never move from there because Junet will be voted out in Suna East, then he will be made an ambassador. Keynan, I can see, is most likely after next election is going there. So
Naam, watazamaji, endapo hawa wabunge wa ODM wataendelea kupinga mipango ya William Samoei Ruto, sidhani kama hii broad-based government itafika pale mwaka wa 2027, kwa sababu ni baada tu ya Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Pia kuna tofauti ambazo sasa hivi zimeanza kushuhudiwa pale ndani ya ODM. Hatujui ni nini ambacho kitatendeka. Je, hii ODM itasambaratika, itakatika mara mbili ama itaendelea kuwa na umoja? Haya mambo yote yameanza kutendeka baada tu ya Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na kukubali kumsaidia William Samoei Ruto kutekeleza ahadi na kutimiza mambo ambayo amekuwa akiwaahidi wananchi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo mmekuwa mkimuona William Samoei Ruto ana recycle viongozi ambao yeye mwenyewe aliwafuta kazi kwa sababu hawakufanya kazi vizuri, anawapatia kazi maeneo mengine. Je, unaona kweli analeta tofauti yoyote ama anarudia tu yale yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya hapo awali? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, watazamaji, ningependa kuwakumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.